Zikitusaidia kuziacha njia mbaya, ni kipimo cha uaminifu kwa Bwana hata na kwa ndugu zetu, hazipaswi kubadilishwa wala kuvunjwa, kwazo Bwana atatuhukumu. Amri zake Mungu Mwenyezi ni kioo kinachotuonyesha madhaifu tulionayo wanadamu, zikitusaidia kuziacha njia mbaya, ni kipimo cha uaminifu kwa Bwana hata na kwa ndugu zetu, hazipaswi kubadilishwa wala kuvunjwa, kwazo Bwana atatuhukumu. Aliziandika kwa mkono wake mwenyewe katika mlima wa Sinai, akashuka na kuyatoa maelekezo kwa watu wake ili wasitende dhambi. Anasema leo nasi tukimpenda twapaswa kuzishika amri zake, kwani yeye Mungu anatutakia mema, mimi nawe tulio watu wake. Aliziandika kwa mkono wake mwenyewe katika mlima wa Sinai, akashuka na kuyatoa maelekezo kwa watu wake ili wasitende dhambi. Anasema leo nasi tukimpenda twapaswa kuzishika amri zake, kwani yeye Mungu anatutakia mema, mimi nawe tulio watu wake. Fikiria ingekuwaje kama Torati ingeondoshwa, tusingeweza kuzitambua dhambi. Kila mmoja angefanya lile atakalo. Kungekuwa na machafuko, dunia yote ingeomboleza. Mungu kwa upendo akatupa amri zake ili tuishi katika wema. Fikiria ingekuwaje kama Torati ingeondoshwa, tusingeweza kuzitambua dhambi. Kila mmoja angefanya lile atakalo. Kungekuwa na machafuko, dunia yote ingeomboleza. Mungu kwa upendo akatupa amri zake ili tuishi katika wema. Aliziandika kwa mkono wake mwenyewe katika mlima wa Sinai, akashuka na kuyatoa maelekezo kwa watu wake ili wasitende dhambi. Anasema leo nasi tukimpenda twapaswa kuzishika amri zake, kwani yeye Mungu anatutakia mema, mimi nawe tulio watu wake. Aliziandika kwa mkono wake mwenyewe katika mlima wa Sinai, akashuka na kuyatoa maelekezo kwa watu wake ili wasitende dhambi. Anasema leo nasi tukimpenda twapaswa kuzishika amri